Kutueleza kuwa hii ni shule ya sekondari Hudson, imeanzishwa mwaka 1980 na imebeba zawadi nyingi mno kimasomo, yani hadi kimichezo. Kuna wanafunzi wengi sana wamepita kwenye hii shule, lakini hajawahi kuona mwanafunzi mwenye akili kama Alex. Alex kila swali ambayo ataulizwa darasani analijua, ni tofauti kabisa na wanafunzi wengine. Wanamkubali kinoma huyu dogo. Huyu anaitwa Joani, anapenda kula vibaya mno, lakini mama yake haipendi kabisa hii tabia. Anahofia mwanaye atanenepa vibaya na atakuwa bonge nyanya, kwa hiyo akimkuta anakula tu anamfokea vibaya mno. Mama anaishi na mfanyakazi wake wa ndani anaitwa Benisi, mwanamke ambaye ana mtoto sawa na Joani. Mama alimfokea kinoma Benisi, akasema mwanao hali hivi ndio maana anaonekana vizuri akivaa nguo za shule, na mwanangu anapaswa awe hivyo, apungue. Unampaje chakula kingi hivi? Na wewe kwani usijifunze kwa mwenzako? Anajua namna ya kula na ana tabia nzuri. Mama akachukua chakula ambacho alikuwa anakula Joani akakipunguza, hataki kabisa mwanaye anenepe ovyo. Hiki kitu Joani kinamkera kishenzi yani. Sasa Joani anampenda kinoma Alex, kila mara anatamani kuongea naye tu, lakini mchiza anamkataa, hataki kabisa mazoea na Joani aisee. Mtoto wa Benisi anaitwa Mimi, leo kashinda tuzo ya umahiri shuleni na nini, kwa hiyo akaileta kwa madamu hapa. Madamu akampongeza kinoma Mimi. Mara Joani naye akarudi, madamu akamwambia kuwa Mimi ameshinda tuzo ya umahiri shuleni, hii ni ya tatu ndani ya wiki 2 tu. Joani hakupenda kinoma hii hali, akawa amesepa. Hii familia ina upendo wa ajabu sana, lakini mtoto wao tu ndo tatizo. Joan akiwa na hasira huwa anazimalizia kwenye kuimba tu. Kutokana na sifa ambazo amepewa Mimi, Alex kumkataa shuleni, akaja kuzimalizia zote kwenye kuimba pamoja na kupiga kinanda. Aliimba kwa machungu vibaya mno. Kwa mara nyingine tena Joan akamwomba Alex watoke pamoja, lakini mchizi akakataa, akasema weekend hii amepanga kutoka na washikaji zake, labda wakati mwingine. Kweli ndiyo, mchizi akawa amesepa. Joan akarudi kwa marafiki zake hapa akamwambia kuwa mchizi amekubali, basi acha washangilie hapa. Walishangilia hao. Huyu binti anaitwa Lade, anampenda kinoma Alex, lakini hajawahi kuwa na mazoea naye hata kidogo. Zaidi huwa anamuona tu darasani, anaumia moyo, vitu kaa hizo. Mtu wangu, si unajuaga kuumia kimya kimya eh? Ndo hii sasa. Huku nyumbani Benisi kuna muda huwa anasumbuliwa sana na mgongo, lakini leo ukawa umemshika vibaya mno. Bahati nzuri tu ni kwamba Mimi akawa amewahi kufika hapa, amewahi kurudi nyumbani leo. Kwa hiyo ikabidi amsaidie hapa mamake, akamweka pembeni, kisha yeye akachukua jukumu la kuanza kupika. Mama akashangaa, muda huu ulipaswa kuwa shuleni, kwa nini uko hapa? Mimi akasema shule ambayo anasoma haina vigezo vya wanafunzi kufanyia mitihani yao ya mwisho hapo, kwa hiyo wameambiwa watafute shule nyingine ya kwenda kufanyia mitihani ya mwisho. Mama anatamani sana mwanaye afike chuo, lakini maisha yao ni magumu vibaya mno. Kwa hiyo hiyo pesa ya ada kumpeleka shule nyingine mwanaye ataitoa wapi tena? Kasheshe ndo liko hapa sasa. Mara Mrs. Karu akafika, akauliza kuna shida gani hapa? Ikabidi ampe maelezo ya kile kilichotokea shuleni. Kwa hiyo tunafanyaje? Najua Mungu atafanya njia kwa ajili yetu. Una akili sana Mimi, na najua unapenda kusoma. Usijali, tutafanya namna, sawa? Mama akawa amesepa hapa. Joan aliporudi kutoka shuleni akamtupia begi lake Mimi. Dogo anadharau kishenzi yani. Sasa Joan alipoingia ndani akawa anasalimia huku anaenda, yani hana muda kabisa wa kuwasalimia vizuri wazazi wake. Lakini Mimi akifika lazima asimame kisha asalimie kwa adabu zote. Mamake Joan akahisi pengine mtoto wake kuna jambo alipo sawa kwake. Baada ya muda Mimi akaja kugonga chumbani kwa Joan, akatupiwa nguo za kufua hapa. Nenda kazifua zitakate, nikiona uchafu wowote ule na kuua, nikiona chochote cha ajabu mama yako mpuuzi atakufa. Haya, toka hapa Joan, nimekuja kukuambia chakula kipo tayari. Wewe ni kiziwi au? Toka! Akafunga mlango. Joan ana roho mbaya kishenzi yani. Sasa Alex anaishi na mama yake. Alex anapenda kusoma vibaya mno, hadi usiku wa manane yeye yuko bize kusoma tu. Wakati mwingine mama anamwonea huruma sana mwanaye, lakini atafanya nini sasa? Kwa sababu kuna mitihani mbele yake, lazima asome tu. Alex kuna picha anayo, huwa anaenjoy sana kuitazama hii picha. Huyu ni pacha wake, lakini kwa bahati mbaya yeye ashafariki kwa sasa. Kwa hiyo mchizi huwa anammiss sana pacha wake, ndio maana muda wote ameitunza hii picha. Huku mzee akasema amesikia kilichompata Mimi shuleni, akaamua kumpigia rafiki yake ambaye yupo wizara ya elimu, akathibitisha kweli ni kuwa ile shule haijakidhi vigezo vya kuanza kufanyia mitihani hapo. Mzee akasema watafikiria namna ya kufanya. Mimi ana akili sana, kwa hiyo hapaswi kabisa kukaa nyumbani. Mida ya msosi mzee alipokionja chakula kilikuwa ni kitamu vibaya mno. Mzee akasifia hapa, akaambiwa Mimi ndo amepika hiki chakula. Basi sifa zikawa nyingi sana kwa Mimi. Joan hapendi kabisa kuona Mimi anasifiwa, tena anasifiwa na wazazi wake. Noma sana hii. Mzee akasema mimi na mke wangu tumejadili kuhusu shule ya Mimi. Huu ni mtihani wake muhimu sana ambao anapaswa kwenda kufanya. Ni mtihani ambao utaamua kesho yake, kwa hiyo tumeamua tuingilie hili. Mzee, kivipi? Nimeongea na uongozi wa shule anayosoma Joani, wameniahidi ataingia darasani na atafanya mitihani ya mwisho. Joani hakupenda kabisa hiki kitu. Unataka nisome naye shule moja? Ndiyo, kwani kuna shida? Mbona kuna shule nyingi tu za kata, anaweza kwenda kusoma huko. Kwa nini unamleta shuleni kwetu? Benisi na mimi ni kama familia kwetu, kama anaweza kulipia hiyo ada, kwa nini isiwezekane sasa? Mimi na mama yake walishukuru sana hapa. Joani akanyanyuka akasepa, akasema hamu ya kula imeisha, kwa hiyo ndo maana amesepa mezani. Madamu akamtaka Mimi Mpelekee Joani chakula chumbani. Mimi akafanya hivyo kweli aisee. Alipofika mlangoni akagonga, akamwambia amemletea chakula. Joani akatoka na hasira kinoma yani. Akamwambia kama ukija shuleni kwetu jifanya tujuani, sawa? Kwenye maisha yangu siwezi kuwa na urafiki na mtu maskini kama wewe, umenielewa? Ndiyo, toka sasa. Mimi akaja jikoni analia kishenzi yani. Maneno ya Joani yamemuumiza moyo kinoma yani. Mamake alipofika hapa, Mimi akajifanya halii, lakini mama akajua tu mwanaye hayupo sawa. Alipomtazama vizuri akagundua alikuwa analia aisee. Mimi kila akijaribu kuficha ndio kilio kinazidi kumiminika. Si unajua ukijaribu kuficha machozi ndio anazidi kutoka. Hadi mama yake naye akaanza kulia hapa. Mama akajua tu kuwa itakuwa ni Joani ndo kafanya hivi. Mama akasema kila kitu kitakuwa sawa, hawatawatumikia watu siku zote za maisha yao, Mungu atatengeza njia tu pasipo na njia. Mama anampenda sana mwanaye. Basi bana, siku ya kwanza Mimi anaenda shuleni, amependeza kinoma kwenye nguo mpya. Wakamshukuru sana madamu hapa kwa hiki ambacho amekifanya kwa ajili yao. Madamu akasema tumeweka nguvu nyingi sana kuhakikisha unasoma, unaenda kupambana kwa ajili ya uwezo wako, sawa? Usituangushe, ukaendelee kuwa msichana mzuri kama ambavyo sisi tunakujua, sawa? Sawa, usijali madam. Joani wakati anaenda shuleni, mama akamtaka aondoke pamoja na Mimi. Mimi akasema ataenda mwenyewe tu, mnaenda sehemu moja, kwa nini msiende pamoja? Benisi akasema kuna mambo anataka ongea na mwanaye kabla ya kwenda shuleni, kwa hiyo anaweza kumchelewesha Joani. Joani akawa amesepa, hataki kabisa kusubiri aisee. Mama akamtaka Mimi akifika shuleni tu azingatie masomo ili afaulu vizuri mitihani yake yote. Basi ilikuwa ni furaha kinoma hapa. Hii ni siku ya kwanza kwa Mimi kuwa shuleni, alikuwa anashangaa kinoma yani. Sasa wakati anashangaa kidogo apitiwa na gari ya Alex. Dogo akaonyesha ishara ya kuomba msamaha hapa na nini. Sasa mkuu wa shule akaja kumtambulisha Mimi darasani. Hapa atakuwa anasoma na Joani, Alex pamoja na Lade. Sasa Bianca akauliza alikuwa wapi muda wote huo hadi aje sasa hivi? Mkuu akasema kuna sehemu alikuwepo na sasa hivi yuko hapa, mkaribisheni vizuri sawa eh? Mimi akaenda kukaa karibu na Lade, wakatambulishana pale na nini vitu ka hizo mtu wangu. Sasa Lade akawa ni mtu wa karibu sana na Mimi. Wakati wanatembea wanaongea, mara akakutana na Joani. Joani akasema ona hawa sura mbaya na sura yenye kovu wameendana wote aisee, wapigieni makofi. Watu wakapiga makofi hapa. Lade akasema sio mbaya na unajua hilo, unamsema kwa sababu ni mzuri, anakuzidi wewe. Joani akamfuata Lade, umefungua mdomo wako na kuongea na mimi hivyo, siku nyingine ukijaribu nitakuongezea kovu upande wa pili wa uso wako, sawa? Marikia na wapambe wake wakawa wamesepa. Mara nyingi darasani Alex ndio huwa anajibu maswali sana, lakini leo Mimi akawa anajibu. Darasa zima alikupenda kabisa. Alex alikuwa anamshangaa kinoma Mimi. Sasa mambo yalipozidi, Mimi ikabidi amuulize Lade, kuna kitu nimekosea? Maana kila mtu ananishangaa hapa, umeingilia mambo ya watu. Alex ndo mtu pekee ambaye huwa anajibu maswali darasani, kwa hiyo watu hawajapenda. Pale pale akapigwa na kitu aise. Joan anachekacheka tu huku. Lade akasema wanatafuta ugomvi tu wao, achana nao. Bibi Makovu, ningekutupia wewe, acha wacheke hapa, yaani wao wanaenjoy tu. Waliporudi nyumbani, Joan akamkuta jikoni Mimi. Naona una rafiki shuleni sasa hivi. Lade ni mtu mzuri sana. Kwa hiyo unamaanisha mimi sio mzuri? Sijasema hivyo. Joan akammwagia juisi Mimi. He, mara madamu akaja. Nini kimetokea? Mama, sikujua. Mimi akasema kukusudia. Samahani, sikujua. Unapaswa kuwa makini Joan. Sawa mama, nitakuwa makini. Kitu ambacho Mimi hataki ni kumchonganisha Joan na mama yake. Lakini Joan yeye anaona raha tu. Hii inaumiza kishenzi aisee. Si mnaona eh? Sasa darasani wakawa wanabadilishana Mimi na Alex kujibu maswali. Akijibu Alex, Mimi anafurahi kinoma yani. Na akijibu Mimi, Alex naye anafurahi. Alex amepata changamoto mpya darasani. Lakini Joan yeye anamuumiza kishenzi yani. Maana anaona ni kama kuna kitu ambacho Mimi anakipata yeye alikuwa akipati. Kuna muda mwalimu anashindwa mpe nani nafasi ya kujibu. Basi darasa lilikuwa ni zuri sana ise. Kuna muda wanajikuta wanajibu pamoja tu swali, vitu ka hizo mtu wangu. Mimi akiwa anasoma akawa amefika Alex hapa, akamkuta anasoma biology, akauliza unataka kuwa daktari? Hapana, nataka kuwa nesi. Utaonekana vizuri sana kwenye sare za unesi. Wakawa karibu na kuanza kupiga stori hapa. Alex akasema amependa sana alichokifanya darasani, kwa hiyo anampa ushindani ili asome zaidi. Ikabidi waanze kusoma pamoja hapa. Leo darasani kuna project mwalimu anaenda kuwapa. Wanatakiwa waunde makundi ya watu wawili wawili. Kila mmoja atalazimika kutafuta partner wake wa kufanya naye kazi. Sasa John akamfuata Alex. Alex akasema ana mtu tayari, akamfuata Mimi. Joan alimaindi kishenzian. Baada ya muda akakutana chooni. Joan akamwasha kofi Mimi. Kaa mbali na Alex, ni mtu wangu peke yangu. Siku nyingine ukiwa karibu naye nitakuua mimi. Joan akamsukuma huko. Da, noma sana mtu wangu. Mimi aliporudi darasani alikuwa amebadilika vibaya mno, uso wako na alama ya kofi hapa. Hiki kitu Alex alikiona, lakini Mimi hakutaka kabisa mazoea na Alex tena. Mimi akasema amepata partner mwingine, kwa hiyo atasoma na Lade, ameachana kabisa na Alex aisee. Alex aliumia kishenzi hapa. Joan roho yake kwatu, yani ana enjoy tu. Baada ya muda Alex akamfuata Mimi tena, alikuwa anataka kuongea naye, lakini Mimi hataki maongezi naye kabisa. Amekuja shuleni kusoma na sio maongezi, akawa amesepa. Alex haelewi kinachoendelea hapa.
Hapa. Mbona kabadilika ghafla hivi? Mida fulani hivi Alex akamkuta Mimi library anasoma, akamfuata pale pale. Unataka nini? Nimekuja kusoma nikakukuta hapa, tafuta meza nyingine. Mchizi akacheka tu. Mimi akamtaka aondoke Alex. Alex ndo kwanza akamsogelea, ila anaongea naye John akawaona ise, akawapiga na picha hapa. Mimi na Alex wakaendelea kusoma hapa. Baada ya muda John akaja kula njama na mlinzi, akampa pesa ili amfungie Mimi library. Nyumbani walimsubiri sana Mimi hadi usiku wa manane hajatokea na haijulikani yuko wapi aise. Walimpigia sana simu yake lakini ilikuwa haipatikani. Hofu ni kubwa mno hapa nyumbani, atakuwa wapi sasa huyu mtoto? Mama kaomba wapigie simu polisi maana namba yake haipatikani. John akasema hajapatwa na chochote kile, nimemwona leo shuleni na mwanaume wake, pengine wapo nyumbani kwao wana enjoy tu huko, nyie mnajisumbua bure hapa. Mpenzi wake unamaanisha nini kusema hivyo? Ndiyo, ana wanaume wengi tu ambao huwa anawatongoza shuleni. Yeye habagui, mwembamba, mrefu, mfupi, mnene, anapita na kila saizi yani. Sikutaka niseme haya lakini hatumuoni, ndio maana nikaamua nisaidie. Mama akasema sio kweli, anadanganya. Nimemlea vyema sana mwanangu, najua hata hawezi kufanya hivyo. Haumjui mwanao, anajifanya kama wewe tu. Umechanganyikiwa au unaongeaje na wakubwa hivyo? John akasema namjua vizuri Mimi, anafuata wanaume na kujidhalilisha shuleni muda wote. Mama akasema sio kweli, hawezi kufanya hivyo, ni msichana mzuri sana Mimi. John ikabidi awaonyeshe picha ambayo aliwapiga yuko na Alex library. Kila mtu akashangaa kuiona hii picha. Madam akasema kuna muda hawa watoto wanafanya mambo ambayo sisi hatujui. Benisi haamini kabisa kama mwanaye anaweza kufanya hivyo aisee. Baada ya muda Mimi akarudi. Mama alifurahi kinoma kumuona mwanaye. Ulikuwa wapi? Shuleni. Hadi muda huu ulikuwa shuleni unafanya nini? Mimi haupasi kudanganya, nimewaambia kuhusu wanaume zako. Mimi akashangaa, wanaume gani? Mzee alifoka sana hapa. Mzee akasema akirudia tena atamfuta kwenye shule ambayo amempeleka. Akawa amesepa hapa. Mama akasema alitegemea mazuri kutoka kwa Mimi, lakini ona sasa kilichotokea. Benisi, ongea na mwanao, sitaki amharibu binti yangu. Sawa? Hawakutaka kumsikiliza Mimi hata kidogo. Yaani ni mama yake peke yake ambaye anamwamini mwanaye kwa sasa. Akamwambia walifungiwa library na simu haikuwa na chaji, kwa hiyo hakuweza kumpigia simu mama yake. Lakini maneno ya madam na mume wake yaliwaumiza kinoma ise. Mimi anachoshangaa ni kwa nini hawajamsikiliza. Mama akasema wanampenda sana mtoto wao, na mtu ukimpenda sana lazima utamwamini tu. Huku John anafurahia ushindi, kafanikiwa kuwashawishi wazazi wake, akapanga namna ya kumfanya afukuzwe shuleni tena. Basi anajiona genius kinoma yani. Mimi leo kaamka mapema sana kwenda shuleni, akawa anajiandaa hapa. Upande wa pili John pia naye alikuwa anajiandaa, basi anajiona mrembo vibaya mno, urembo mwingi kinoma naambiwa. Sasa leo ni siku ya kumpelekea zawadi mtu unayempenda darasani. John kakusanya zawadi zake pale na nini, lakini Mimi yeye hana, kwa hiyo anaenda shuleni hivyo hivyo. Wakati wanatoka, John akapanda gari, lakini Mimi yeye anatembea kwa miguu tu kwenda shuleni. Lakini kumbukwe kwamba shule ambayo wanasoma hawa watu wawili ni shule ile ile, yani shule moja, lakini wanaenda tofauti. Huyu anaenda na gari, huyu anaenda kwa mguu, huku Alex naye amebeba zawadi, anampelekea mtu anayempenda darasani. Basi darasani kila mtu alikuwa na zawadi yake ana enjoy tu hapa. Alex alipofika, Joan akamkimbilia kumpa zawadi yake. Joan akasema amemletea Alex zawadi ambayo anaipenda sana. Alex yeye akamletea zawadi Mimi. Labda aliumia kinoma yani. Mimi akakataa zawadi za Alex, akawa amesepa. Joan naye akaweka zawadi kwa hasira akaondoka. Alex akazikusanya kisha akaziacha kwenye dawati la Mimi. Joan akaja bafuni analalamika anamchukia Mimi kinoma yani. Anatamani angekufa tu. Anamchukia kwenye kila kitu. Mara akasikia kuna mtu analia pembeni. Alikuwa ni Lada aisee. Lada anasema kila mtu anampenda Mimi. Joan akaanza kumrekodi hapa. Anampenda kuliko Mimi. Hata Alex ambaye amempenda kwa muda mrefu hajawahi kumzingatia hata kidogo. Huku Joan yeye ana enjoy tu. Lada akahisi pengine kovu lake ndio linamfanya asipendwe aisee. Alilaumu sana hapa. Mara mlango ukagongwa. Joan anagonga mlango huku anarekodi video. Ila ametoka tu. Lada akajikuta yuko kwenye video za Joan. Akamwambia akifanya ujinga tu ataiposti WhatsApp, kila mtu ataiona. Joan akasema anamchukia sana Mimi na inaonekana kuliko yeye anayejifanya mwema, kumbe ni nyoka tu. Joan akamtaka Lade waungane pamoja ise ili wamfanye Mimi ateseke, lakini Lade akakataa. Joan akasema usipofanya ninachotaka naziposti hizi video. Sasa Joan akamtaka Lade amsukume Mimi kwenye ngazi akipita tu hapa. Hili lilikuwa ni zoezi gumu sana kwa Lade. Mimi alipofika Lade akaondoka, maana hawezi kumuumiza rafiki yake licha kuwa anamchukia kinoma. Pale pale Joan akamsukuma Mimi aisee, akawa amedondoka chini, watu wakakimbia. Lade alilia kishenzi yani. Akawa amefika Alex kumsaidia hapa. Alex akampa huduma ya kwanza bibie hapa na nini vitu kaa hizo mtu wangu. Mwisho akawa sawa bibie, si mnamwona eh? Mida fulani vya usiku Joan akaendelea na zoezi lake la kuimba. Kila akiwa na hasira analazimika kwenda Kupiga kinanda na kuimba ise. Alilia kishenzi yani. Kwa nini Alex amuoni yeye? Anaona watu wengine tu. Asubuhi akaamka anaumwa kishenzi yani. Kwa hiyo hata shuleni hawezi kwenda tena. Mimi kabla ya kwenda shuleni akamletea msosi mgonjwa. Sasa madam akamwona Mimi kwenye mguu wake ameumia. Umefanya nini kwenye mguu wako? Hamna kitu madam. Una maana gani? John akapotezea kujifanya naumwa. Mama akamtaka Mimi aende shuleni na akirudi tu aje amfundishe mwenzake. Mimi akakubali, akawa amesepa hapa. Mimi akiwa njiani akapigiwa simu na Lade. Akasema yuko njiani anakuja shuleni. Mara Mimi akatekwa pale pale. Lade alisikia kila kitu. Simu bado iko hewani. Wana akamweka kwenye gari kisha wakasepa naye, lakini mwisho huku simu ikakatika. Kwa hiyo mawasiliano hayapo tena. Mara kaja Alex anamuulizia Mimi, lakini Lade hakumpa jibu lolote lile, akawa ametembea. Sasa darasani walisubiri sana yani, Mimi hadi hivi sasa bado hajafika. Sasa atakuwa wapi? Lade akawa anajiuliza mwenyewe tu, nini kinaendelea hapa? Huku nyumbani mzee anasema hawezi kuvumilia hii tabia. Huku Joani yeye anacheka tu. Msichana anarudi amechelewa, anahangaika na wanaume tu huko. Hii tabia haikubaliki kabisa hapa ndani. Sasa mzee akamtaka Benisi atafute sehemu nyingine ya kwenda kuishi. Nina mtoto wa kike, siwezi kukubali mharibu mwanangu. Huku Joani yeye anaenjoy tu. Sasa mama ataenda wapi? Hana sehemu nyingine ya kwenda ise. Aliomba sana hapa, lakini mzee kashaongea, kashamaliza. Akasema kesho asubuhi ataenda shuleni amtoe kwenye hiyo shule na watafute sehemu nyingine ya kuishi. He, madamu hakuwa na msaada hapa tena. Benisi alilia kishenzian. Hatasaidiwa na nani sasa hapa? Mtiti huko hapa. Usiku usiku mama akatoka nje kumtafuta mwanaye. Sasa ataanzia wapi maskini? Huu ni mtihani mzito sana kwa mama. Bas bana, leo Lade akaja kuripoti ile tukio kwa mkuu wa shule. Mwalimu akashtuka kishenzian. Baada ya muda mama, madam, mme wake wakawa wamefika hapa shuleni. Dada akasema alikuwa anaongea naye kwenye simu, ndo tukio likafanyika. Alisikia kelele kisha gari kaondoka na pale pale simu ikakatika. Mama akalia kishenzian. Mwalimu akasema wameliripoti hili tukio polisi, wamesema watatuma mpelelezi wao muda sio mrefu. Bas bana, pale pale mpelelezi wa polisi akafika, akapewa utambulisho pale na nini vitu ka hizo mtu wangu. Ofisa upelelezi akasema anataka kuonana na marafiki zake Mimi pamoja na ndugu zake. Mwalimu mkuu akaja darasani kutoa hizi taarifa kwa wanafunzi, akasema kama kuna mtu ana taarifa za kupotea kwa Mimi basi akatoe taarifa. Joan amehusika kwa asilimia kubwa sana na hili tukio, lakini ametulia tu, anajua hakuna mtu atakayejua hili. Mama akiwa analia hapa nje, akaja Alex akasema watampata tu, kisha akajitambulisha pale na nini. Mama akasema wewe ndo nilikuona kwenye ile picha na mwanangu eh? Alex akasema atafanya kila kitu ili Mimi arudi nyumbani akiwa mzima. Wewe ni mtoto, utafanya nini sasa? Nitafanya kila namna ili tumpate. Mama alikuwa analia tu hapa. Rafiki yake Joan akauliza, umesikia adui yako amepotea? Mimi unanihusu nini huo uchafu? Au wewe ndo umemteka? Swali gani hilo la kipuuzi? Nilikuwa shuleni mimi siku hiyo. Mara kaja Lade, anajua kabisa Joan ndo kafanya hili tukio. Kikaamshwa pale pale mtu wangu, ni misukumano tu, yani walisukumana hao. Una wivu kwa sababu ni mzuri zaidi yako na kila mtu anampenda yeye, hata mwanaume unayemtaka hakutaki, anamtaka Mimi. Lade kala kofi, acha kipigwe pale mtu wangu. Joan alikuwa na hasira ya kishenzi, yani kilipigwa. Siwezi kuacha kukuambia ukweli, wewe ni mjinga. Joan akamdunda tena Lade, alikuwa na hasira kama John Rambo hapa, si mnamwona eh? Mpelelezi akaanza na hao watu wawili. Lade, unahisi Joan amehusika na kupotea kwa Mimi? Ndiyo, amekuwa akimnyanyasa tangu amekuja hapa darasani. Kuna siku alimsukuma kwenye ngazi. Joan akakana. Lade, bado unadanganya tu, siwezi kufanya hivyo, sikuwepo hata shuleni siku hiyo, maskini, nilikuwa naumwa. Joan akasema Lade ndo anapaswa kuhisiwa, maana nina ushahidi, alikuwa anaahidi kumfanyia kitu kibaya Mimi. Lade akasema hawezi kumdhuru Mimi, ni rafiki yake. Ofisa akaomba huo ushahidi hapa. Joan akampatia ofisa ili asikilize. Ofisa aliposhika simu tu ikaingia message inasema kuwa pokea simu, ni kuhusu yule msichana. Ofisa ameiona lakini akaipotezea kama hajaiona vile. Joan anahisi amemaliza kila kitu. Ofisa akamuuliza Lade yuko wapi? Hakuna majibu hapa. Huku Alex hajaenda shuleni ili asaidie kumtafuta Mimi. Akamwomba sana mama yake afanye kila namna ili Mimi apatikane. Sasa mama yeye ni afisa wa serikali, akamwomba mwajiri mpelelezi binafsi ili apeleleze wapi alipo Mimi. Mama akawa amekubali aisee. Huku masela wanapiga sana simu, Joan apokei. Huku afisa anaendelea na upelelezi wake tu. Dada akasema hajafanya hivyo na hawezi kufanya hivyo. Video inazungumza na imechukuliwa siku chache zilizopita, na wewe ndo mtu wa mwisho kuongea naye na kuuliza mara ya mwisho yuko wapi. Simu ya Joan ikaita, hakutaka kuipokea hapa. Ofisa akamtaka ipokee tu, maana imeita muda mrefu sana. Joan akasema sio wa muhimu sana, kwa hiyo ataipokea hata baadaye. Mpelelezi, kama tumemalizana nao wanaweza kwenda. Joan akataka kusepa chapu, ofisa akagoma. Akasema ana maswali mawili ya kumuuliza Joan. Ulisema haukuwepo shuleni wakati anatekwa, si ndio? Ndiyo mkuu, nilikuwa naumwa. Uhusiano wako na Mimi ukoje? Sisi sio marafiki wala sio maadui, tupo sawa tu. Muongo, anamchukia sana, achaneni naye huyu, sisi tulikuwa sawa. Ofisa akaomba simu ya Joan, kisha akaomba ya Lade pia. Lade akampa ya kwake, lakini Joan akakataa kutoa. Mara simu yake ikaita, akaambiwa ipokee pale pale, akakataa.
Ofisa akaichukua kwa lazima ili simu aipokee. Akasikia masela wanamlalamikia kuhusu Mimi, hawajui anafanyaje na simu apokei. Yo, siri imejulikana, kila kitu kipo hadharani sasa. Akasema kutegemea kumuumiza Mimi, alikuwa na wivu tu, alijitetea sana pale, hata wazazi wake hawakuamini. Akasema alifanya hivyo kwa sababu ya chuki, alimchukia kutokana na uzuri wake. Kama haitoshi, akamchukua na Alex, mwanaume ambaye anampenda yeye na alimpenda kwa muda mrefu sana. Alikuwa anatamani afe tu, ndio maana akaajiri watekaji ili wamteke. Wazazi hawakuamini kabisa. Baada ya muda masela akakamatwa na Mimi akaokolewa. Alikuwa amepigika vibaya mno. Mtu ukimzidi uzuri napo ni tatizo kumbe. Ah, nilikuwa sijui hiyo. Sasa mama na mzee hawakuamini kabisa kama mtoto wao atafanya hivi. Joani akasema mama yake amechangia hili, hajawahi kumsifia hata siku moja wala kuongea naye namna gani anataka awe. Mara zote alikuwa anamsifia Mimi tu kuliko yeye. Joani alikuwa anaongea kwa uchungu kishenzian, anasema wazazi wake hawampendi. Pale pale ofisa akaja kumkamata ise, alilia kishenzi hapa. Mama hana muda kabisa na Joani, maana amefanya upuuzi wa kijinga sana. Joani amekamatwa na maafisa wa polisi, ana kesi ya kwenda kujibia mbele ya mahakama ise. Mimi anazidi kuimarika tu kila kukicha. Alex ndo mtu ambaye amekuwa karibu naye aisee. Alex akatoa picha ya pacha wake akamwonyesha Mimi pale na nini, akasema kila akiongea na Mimi anahisi kama anaongea na pacha wake tu. Mara mama yake akaja, alimshukuru sana Mungu kwa kumpa uzima tena mwanaye. Pale pale akaingia Lade. Unafanya nini hapa? Lade amekuja kuomba msamaha. Mama hakutaka kabisa Lade amsogelee mwanaye aisee, lakini Mimi akamtaka amwache tu. Lade aliomba sana msamaha hapa, mwisho wakawa wamemsamehe tu wote, maana ni watu ambao hawatunzi sana vinyongo. Benisi akafanyiwa mpango akapata pesa za serikali ambazo wanapata wajane, kwa hiyo ataanzisha biashara zake kwa sasa. Mama Alex akasema Mimi atasoma hadi ngazi anayotaka bure kupitia shirika ambalo linaubia na shule aliyokuwa anasoma hapo awali. Basi walimshukuru sana mama Alex aisee, maana akawapambania mno. Baada ya muda Mimi na Benisi wakarudi kushukuru hapa nyumbani, maana wameishi nao vizuri tu muda wote huo, na Mimi akamsamehe kabisa Joani na nini vitu kaizo mtu wangu. Mama akasema hawatasahau kwa yote ambayo wamewatendea, walionyesha uungwana sana hapa. Madam pia akaomba msamaha kwa kila ambacho alikifanya binti yake. Kwa mara nyingine tena Mimi akarudi shuleni, basi ilikuwa ni shangwe tu hapa, kila mmoja alifurahi kinoma kumuona hapa. Mimi na Alex wakawa bize sana, wanasoma pamoja, urafiki wao umeimarika kwa sasa ise. Sasa leo ndo siku ya mwisho ya kufanya mitihani ya kumaliza shule. Kila mmoja alikuwa anajitetea kwa karatasi kwa kila ambacho amekipanda kwa miaka yote ambayo alikuwa hapa shuleni. Baada ya miezi kupita, matokeo yametoka na wote wamefaulu kwenda shule moja, walifurahi kishenzian. Na huo ndio kwa mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa After School. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.